Tumetembelea visima ambavyo vilivyochimbwa na wenzetu wa bonde wakishirikiana na uchimbaji visima kwa maana DCA. Nimetembelea, nimeridhika na kazi ambayo iliyofanyika, lakini maelekezo tuliotoa visima vilivyochimbwa vifungwe pump watu waweze kupata huduma ya maji kwa haraka. Lakini tumekuja kutembelea hili bwawa, tumeliona bwawa kubwa lakini lipo 75%. Kwa tumewaelekeza mkandarasi aongeze kasi na timu kubwa ili bwawa hili liweze kukamilika na liwe chanzo kwa wananchi wa Msomera kwa maana maji ya kunywa, lakini pia kwa eneo la wafugaji. Lakini kubwa ambalo tuliloliona kwamba jamii ya hapa iliyokuwa ni asilimia kubwa ni wafugaji. Kwa hiyo Wizara ya Maji itafanya kazi kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo kuhakikisha kwamba tunajenga bwawa lingine la kimkakati, kuhakikisha kwamba tunamaliza kabisa tatizo la maji kwa maana ya maji ya kunywa, lakini maji haya pia yatumike katika kada zingine kwa maana ya wafugaji pamoja na wenzetu wa kilimo kwa ajili ya umwagiliaji. Kwa sababu leo tukisema kila mmoja ajenge bwawa lake, tunaweza tukajenga bwawa la kimkakati. Mabwawa haya ya kimkakati yanaweza kusaidia pia upatikanaji wa maji, lakini pia kuepusha jamii katika masuala zima ya mafuriko. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunaahidi kwamba sisi Wizara ya Maji kwa dhamira hii njema ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan hatutokuwa kikwazo juu ya upatikanaji wa maji hasa katika eneo hili la Msomera.
Leo tuna ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso. Tunamshukuru sana kwanza kufika wilaya ya Handeni, ikiwa ni katika sehemu ya utekelezaji wake wa ufuatiliaji wa miradi ya maji ambayo inatekelezwa katika wilaya yetu, lakini zaidi katika kijiji cha Msomera. Mheshimiwa Waziri amefika hapa, ametembelea miradi ya maji ambayo tunaisimamia hapa na kuitekeleza na ametoa maagizo. Kikubwa sisi kama wilaya tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa sababu amefika hapa, ametoa maelekezo kutatua changamoto zote ambazo kwa njia moja au nyingine zilikuwa zinasababisha miradi isiende kwa kasi ambayo anaitaka yeye. Kwa hiyo tunamshukuru na sisi tunamwahidi kwamba tutaisimamia kwa karibu. Tuna mradi wa bwawa ambao amefika hapa, amemwelekeza mkandarasi kuanzia Jumatatu awepo hapo kumalizia kazi zilizobaki ili wananchi waweze kupata huduma ya maji. Lakini pia vile vile ametuelekeza kuhusu miradi ya visima ambavyo tunatakiwa tuvichimbe kwa haraka kama utatuzi wa muda mfupi ili wananchi wapate huduma ya maji. Kwa kipekee kabisa kwa niaba ya wanahandeni, lakini pia kwa niaba ya serikali ngazi ya wilaya, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Kikweli mara ya kwanza Msomera ya zamani sio Msomera sasa. Msomera sasa ni Msomera mpya. Sababu 2021 alikuwa hakuna maji kabisa, watu wanachimba madimbwi, visima kama hivi asili ndio mifugo anatumia. Sasa hivi tuna maji ambayo kuna bwawa, kuna visima na maji imesambazwa zaidi ya kilomita 68, lakini kuna DP zaidi ya 66 ambayo imesambazwa na matengi na maeneo mengine yanaendelea kuchimbwa visima. Kwa hiyo tuna imani kubwa kwamba maji itaendelea kupatikana na maji itaendelea kuonekana kwamba shida maji itatoweka katika eneo hili.